Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Esther Elia Komba, ni mfanyabiashara wa hapa Njombe.
Amen. Ndio Esther. Ndio.
Kuna siku niliitwa TRA kuseminishwa habari ya inaitwa service levy, sielewi vizuri hapo, maana mimi nimeishia la saba, nieleze ukweli.
Ndio.
Kiundani mimi sielewi. Kwa hiyo niliitwa, nilifika TRA nikaelekezwa kwamba kuna kutoa 1% ambayo mimi chumba na laza 15,000 nikaambiwa nitoe shilingi 150. Hilo jambo nililipeleka hata kwa kiongozi wa wafanyabiashara, mpaka leo sijajibiwa. Nikakubali, nikaambia sasa halmashauri wanachukua 1500, TRA unataka 150, itakuwaje mimi mfanyabiashara? Nikajibiwa na huyu mtu wa TRA kuwa ushuru wa halmashauri umesimamishwa, kinachotakiwa utalipa 150 ya TRA. Nikakubali, nikasema asante Mungu, maana nimepunguziwa 1500 na 150 ni nini? Nimekuwa mwaminifu kupeleka ile hesabu, lakini bado halmashauri wananibana ile 1500 na mpaka leo nina miezi mitatu minne mingapi sijalipa halmashauri. Lakini nikifuatilia siku ya kwenda kuchukua nini, kwenda kuomba leseni, wanabana kule na kuna watu wanabana kule.
Na kwa mfano kwa sasa hivi ambavyo serikali imetuambia tusifanye mazoezi ya kukagua haya marisiti, basi tuwaombe tu, yani tusiwe sasa ndio nafasi ya nyinyi sasa kuchukua yani kufanya kama ndio ruko watu wakafanya biashara kiholela bila kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa au taratibu zinafuatwa. Labda mimi kwa ufafanuzi kidogo ni kuhusu hili swala la mama ambaye ameongea kuhusiana na hii kodi ambayo anatozwa ni ushuru, tuseme sio kodi, ni ushuru wa 1% kwenye kodi ya kitanda. Ile ni kodi ya kitanda kwa tunaita bed night levy, ambapo hii kama TRA sisi tunachukua 1% ambayo tunaikusanya, na kwa wenzetu wa halmashauri ni 10%. Labda nielezee tofauti ya hii. Kwa sisi sheria inatutaka tutoze hii 1% ni kutokana na kwamba tunaashumu kwamba kuna wale ambao wanatoa huduma za malazi ambazo ni za kitalii, yani zimeorodheshwa katika sheria ya watu wa mambo ya utalii. Lakini vile vile sheria ikaongeza hata wale ambao wanatoa huduma za malazi. Kwa ndio hiyo sisi tunajikuta tunatoza hiyo 1%.
Ambayo watu wengi wamefahamu kama sisi, kuna watu ambao sio waaminifu, wamefahamu kama sisi tunawaogopa TRA. Kwa hiyo wanaweza kujitokeza wakati wowote, hata kama sio TRA, na yeye anajifanya TRA. Ndio maana hawa wenzetu tunawataka kila wakitaka kufanya zoezi watoe taarifa ili sisi tuwafahamishe kwamba okay, ofisi yetu inajua kuna zoezi fulani linaendelea na watu fulani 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 fulani. Na wao sijui hao wanajifanya TRA kwa sababu TRA kuna faili kubwa kubwa. Hata mimi sielewi. Inaonekana kuna watu wanajifanya na wao tayari wakiwa pale ili wababaishe vizuri uchanganyikiwe. Na ndio maana tunataka usawa. Haya mambo ya kwenda mahali hujui ni tatizo. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara, mimi niwaambie tu, tusiwe na uoga kwa yeyote anayekuja mbele ya biashara zetu. Na mtu akija mbele ya biashara yako, wewe hauna taarifa kutoka kwa kiongozi wako, tafuta usaidizi wa kiongozi wako, usimpe ushirikiano. Si inatosha? Si inatosha? Anayekuja mbele ya biashara yako anakutaka vitu na wewe hauna taarifa hata ya kiongozi wako, usimpe ushirikiano. Mwambie nataka kwanza kiongozi wangu hapa, ili mambo yaende vizuri, kwa sababu tutawakamataje sasa washikanja njao hapo, tutawabaini vizuri. Kwa hiyo mahali pengine tayari tunakwenda hivyo, na hata hapa mwenyekiti tumeongeza nguvu. Hawa viongozi ndio watasema kwamba ni kweli kuna zoezi hili leo ama hakuna zoezi. Na tunazitaka mamlaka zingine zote nazo zisije tu kama huku ni sehemu ya hata chonja tunagongaga hodi.
Uendi tu hata kama kwa kuwa ni public, usiwe na unagonga kidogo. Unagonga ujue kuna nini inaendelea huko ndani, kwani unaviziana. Kwa hiyo tunataka hata mamlaka zingine sasa zinapokuja kwa wafanyabiashara ziwe na mfumo wa kuona kwanza ofisi yetu, zinaona viongozi kwanza, alafu viongozi wataambia watu wao kwamba tuna jambo moja, mbili, tatu. Watu wetu wakijua namna hiyo wataonyesha ushirikiano mzuri tena vya kutosha. Ni pamoja na halmashauri pia. Wasije tu maadamu wamekuja, kamata mmoja, kamata huko. Wewe utaratibu huko. Ukiona anakuja kukamata tu, mwambie kiongozi wangu hajui. Ajue kwanza kiongozi wangu.
Sasa basi, mimi nitoe wito kwenu, tujitahidi kuonyesha ushirikiano katika hilo. Ushirikiano ni jambo zuri. Leo hii sio ustaarabu katika karne hii ya 21 wafanyabiashara kuitana kwenye mkutano mkafunga maduka. Kufunga maduka sio ustaarabu wa mtu katika biashara. Yaani huu utamaduni mimi siupendi. Yaani unafunga duka. Unajua biashara zetu hizi zina mambo mengi. Unapofunga biashara manake umeharibu ratiba zako zote za kibiashara, kwa siku, kwa wiki, kwa mwezi, umeharibu kabisa. Lakini wakati fulani inalazimika kufanya hivyo kwa sababu hatujajiweka wastaarabu wenyewe kufuata mfumo. Mimi nimefanya mambo mengi sana katika hii taasisi ya kuhakikisha kwamba tunaenda kwa hiari katika kupatana na kuelewana katika kuendesha chombo hichi. Lakini hatuendi hivyo. Mimi niwaombe, kufunga duka kuwe kuna sababu tu ya msingi ambayo inatukutanisha hapa kama wafanyabiashara kuja kufanya mkutano. Lakini si kitu kizuri kufunga duka, lakini tujitahidi kubadilika. Tunapoitisha mikutano, acha mtu, duka ni watu wawili hata watatu. Kwani wewe peke yako duka ukiugua, nani ataendesha hilo duka? Yaani kwa mfano umeugua, wewe biashara unasimamia mwenyewe peke yako. Ikitokea umeugua, maana duka si utafunga. Tujitahidi kufikiri hilo.